Katika mwezi huu wa 10. Katika mwezi wa 10 ni mwezi wa kutembea na neema na kibali cha Mungu. Amen. Mwezi wa 9 ilikuwa ni mwezi wa kuinuka na kwenda mbele. Mwezi wa 10 ni mwezi wa kutembea na neema na kibali cha Mungu. Ni mwezi wa kutembea na neema ya Mungu pamoja na kibali cha Mungu. Wengine bado hawajanielewa. Unaweza ukasema, mtumishi, hii umeitoa wapi? Nakwambia mambo yote ambayo uko nayo hapa duniani yamebebwa ndani ya neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndilo jibu la mahitaji yako yote. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo napokuambia mwezi wa 10 ni mwezi wa kutembea na kibali na neema, ni mwezi wa neema ya Mungu, ni mwezi wa kutembea na kibali cha Mungu. Iko kibiblia kabisa. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Esther sura ile ya 2 mstari wake wa 15 mpaka ule mstari wa 17. Kitabu cha Esther sura ile ya 2 mstari ule wa 15 mpaka ule mstari wa 17. Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, hata ilipowadia zamu yake Esther
Yes. Hata ilipowadia zamu yake Esther
binti Abihaili, mjomba wake Mordekai,
binti Abihaili, mjomba wake na Mordekai,
ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu
ndiyo, Esther hakutaka kitu chochote cha kumwongezea,
ila vile vilivyoagizwa na Hegai
na ila vile vyote ambavyo aliagizwa msimamizi wake aweze kuvibeba.
msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake.
Ndiyo,
Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali
Esther alikuwa amepata kibali
machoni pa wote waliomwona.
machoni pa wale wote ambao waliyemuona na kukaa naye pale kwenye kambi walipokuwa wanaandaliwa.
Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero
Esther akaingia kwa mfalme Ahasuero
katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebeth,
katika nyumba ya kifalme. Shikilia hapo. Wakati Esther anaingia kwa mfalme Ahasuero, ulikuwa ni mwezi wa 10, kama mwezi wa 10 tulionao sasa, kama mwezi wa 10 ambao tuko nao sasa, tunatembea nao, na siku ya leo ni mwezi wa 10. Amen. Biblia inaniambia Esther wakati anaingia kwa mfalme Ahasuero ilikuwa ni mwezi wa 10, na Kiebrania wanaita mwezi wa Tebesi. Inaendeleaje kusema hapo?
mwaka wa 7 wa kumiliki kwake.
Ulikuwa ni mwaka wa 7 wa kumiliki kwake mfalme.
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote,
Esther akapendwa na mfalme kuliko wanawake wote.
naye akapata neema na kibali machoni pake
Esther akapata kibali na neema machoni pa mfalme
kuliko mabikira wote.
kuliko mabikira wote ambao waliingia kwa mfalme.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake,
Mfalme akachukua taji ya malkia akamwekea kichwani mwa Esther,
akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
akamfanya kuwa malkia badala ya Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Ishia hapa hapo msomaji wangu. Biblia inaniambia katika kitabu hichi cha Esther, Esther alikuwa ni binti yatima ambaye wazazi wake walikuwa wamekwisha kufa tangu walipokuwa huko Israeli. Wakati wana wa Israeli wamebebwa na kupelekwa utumwani Babeli, walipofika kule Babeli wakaenda katika nchi moja ambayo hii nchi ilikuwa inaongozwa na mfalme mmoja huyu aliyekuwa anaitwa Ahasuero. Ahasuero alikuwa na mke wake ambaye ni malkia aliyekuwa anaitwa Vashti. Baada ya Vashti kukaidi na kujiona ya kwamba amefika kwenye kiti cha ufalme cha umalikia, ya kwamba ndiyo amemamisha hapo. Baada ya Vashti kuitwa na mfalme, maana mfalme alikuwa ameandaa sherehe pale nyumbani kwake, lakini baada ya Vashti kuitwa kwenye sherehe, Vashti akakataa kuja. Mfalme akakasirika, ikabidi Vashti aachike, avuliwe lile taji la umalikia awekwe pembeni. Sasa mfalme akabakia hana Wa aina yoyote, akabakia na huzuni. Wafanyakazi wake wakamwambia mfalme, basi tutafute wanawake kwenye nchi hii yote ya Babeli, wakusanywe sehemu moja, wanawake wengi ambao ni mabikira, waandaliwe vizuri. Baada ya kuandaliwa, wakishawekwa kwa siku kadhaa, mwanamke mmoja mmoja awe anaingia ndani kwako, e mfalme, na yule mwanamke ambaye utakuwa umempenda, yule binti ambaye utakuwa umempenda, huyo ndiye atakayekuwa malkia. Biblia inaniambia mabinti wengi wakakusanywa katika Babeli, mabinti wengi wengi, watu waliokuwa Babeli wakaletwa mle, lakini miongoni mwa wale mabinti akawemo na huyu binti moja, jina lake anaitwa Esther. Esther hakuwa mtu wa nchi ile, yaani Esther hakuwa Mbabeli. Kwa Kiswahili rahisi, Esther alikuwa mkimbizi kwenye ile nyumba, na huyo mkimbizi aliyekuwa katika hiyo nchi moja, ambayo huyo mkimbizi jina lake Esther, na yeye akaletwa miongoni mwa mabinti ambao walitakiwa waletwe kwa mfalme. Alipoletwa Esther kwa mfalme, naye mule ndani akaanza kutengenezwa, kuandaliwa, ili mwisho wa siku ukifika, Esther na yeye aingie kwa mfalme, labda na yeye atabahatika. Pengine wakati anaandaliwa Esther pamoja na mabinti wenzake, wale mabinti wenzake walikuwa wakimdharau Esther, maana moja ya sifa ambayo ilimfanya Esther asikubaliwe kuwa mfalme, malkia kwa yule mfalme, Esther alikuwa si mtu wa Babeli, yeye alikuwa mkimbizi. Moja kwa moja akili za wale mabinti ambao walikuwa nao wanaandaliwa kwenda kwa mfalme ilikuwa imelenga kwamba huyu Esther hatumweki hata katika hesabu ya watu tunaoenda kushindana nao. Kumbuka kwenye mashindano kuna watu ambao ukiwaangalia unajua kabisa huyu na huyu atakuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo wakati unajiandaa kwenda kushindana, kichwani kwako unakuwa umebeba watu fulani kwamba fulani na fulani nikiwashinda nimekwisha kutoboa. Sasa pengine kwa wale mabinti walioko pale, Esther hakuwekwa katika fungu la wale watu ambao pengine huyu atakuwa kizuizi cha kwangu, kwa sababu Esther hakuwa mtu wa Babeli. Pili, Esther alikuwa ni binti yatima ambaye hana wazazi, hana baba wala mama. Biblia inaniambia alikuwa amelelewa na mjomba wake Mordekai. Esther na yeye akawemo mule. Sasa Biblia inaniambia katika mstari wa 15, ikawadia sasa zamu ya Esther kuingia kwa mfalme, maana walikuwa wanapita mabinti wengi mbele ya mfalme. Yule binti ambao mfalme angempenda angefanyika kuwa malkia. Oh, Biblia inaniambia kwamba baada ya mabinti wengi kupita mbele ya mfalme, ikafikia zamu ya Esther kuingia. Esther akaingia akiwa na kichwani kwake amebeba, mimi ni yatima na tena si Mwisraeli. Lakini Biblia inaniambia nyota njema huonekana asubuhi. Kule kule wakati ya Esther anaandaliwa, akawa na kibali kuliko wanawake wote walioko kule. Esther akaingia kwa mfalme. Baada ya kuingia kwa mfalme, Biblia inaniambia ilikuwa ni mwezi wa 10, mwezi wa Tebesi, mwezi wa kibali na neema. Alipoingia kwa mfalme mwezi wa 10, alipofika mbele ya mfalme, mfalme akajikuta anamuona Esther ni mzuri kuliko mabinti wote waliopita mbele yake. Biblia inaniambia akachukua taji mfalme ya umalikia akaweka juu ya Esther na akamfanya Esther kuwa malkia. Ni kwa nini Esther afanyike kuwa malkia wakati Esther alikuwa hana sifa yoyote ya kuitwa malkia? Kwanza kabisa, nchi ya Babeli alikuwa mfalme anaomiliki hapo ni mtu wa Babeli, na malkia ambaye angetakiwa kukaa hapo alitakiwa akawe malkia binti wa kutoka Babeli, kwa sababu haiwezekani nchi ya Babeli iongozwe na wakimbizi ambao wamekuja katika hiyo nchi ya Babeli. Lakini cha kushangaza, Esther akawekwa akawa malkia. Nini kilichomfanya Esther kupata uwezo wa kuketishwa kwenye kiti cha malkia na hali hana sifa ya kukaa hapo? Kwa sababu Esther alikuwa anatembea na kibali na neema ya Mungu. Nini maana ya neema? Neema ni kustahilishwa mahali usipostahili. Kibali ni kukubalika mahali ambapo watu wengine walijua hauwezi kukubalika. Sasa mwezi wa 10 umebeba neema na Kibali. Kiswahili rahisi, mwezi wa 10 umebeba kustahilishwa usipostahili, umebeba kukubalika mahali usipokubalika. Na mimi nataka nikuambia kwamba katika mwezi wa 10 ni Mungu atatembea na wewe kwa neema ya tofauti, pale mahali ambapo ambao walisema hautostahili kuingia, neema ya Mungu ikikubeba utakanyaga hapo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa ni mwezi wa 10, mwezi wa Tebesi, ulitembea na Esta, ukamsababisha Esta akawa malikia. Hakustahili kuitwa malikia, lakini akaitwa jina la malikia katika mwezi wa 10. Maombi yangu ni hayo, Mungu akakuita jina jingine tofauti na waliokuwa wamekuita katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na nikwambie pia kwamba katika mwezi wa 10 usipange kukosa hata ibada moja. Leo tunalianzisha. Ujue leo ni Alhamisi ya kwanza ya mwezi wa 10. Tembea katika ibada zote za mwezi wa 10, utaona kuna jambo ambalo Mungu anatenda kwenye maisha yako. Jesus. Najua mbele yetu siku Alhamisi tatu zimebakia. Amen. Siku Alhamisi tatu. Na namba 3 kibiblia ni namba ya ukombozi. Yesu alifufuka siku ya tatu. Usiache kuhudhuria kwenye hizo ibada tatu zilizoko mbele. Amen. Mwezi wa 10 ni mwezi wa Tebesi, mwezi wa kibali na neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nilikuwa najaribu kukutazamisha katika mwezi wa 10 tutatembea na jambo gani? Tuko pamoja. Ili tunapoenda katika mwezi wa 10 ujue kabisa ninakwenda mbele za Mungu na kuomba jambo gani. Kwa nini ninakutajia mwanzoni mwa mwezi ya kwamba mwezi wa 10 umebeba nini juu ya maisha yako? Kumbuka, usipojua nyakati na majira ya kuijiliwa kwako, Mungu anaweza kukuijilia ili kujibu mahitaji ya kwako, lakini kwa vile haujui ya kwamba wakati uliopo umebeba nini kwenye kusudi la Mungu ndani yangu, utabaki kuzubaa. Wenzako wanateka baraka za Mungu alafu wanaenda mbele. Unakuja kushtuka mwezi wa 10 umekwisha kuisha, inasubiria tena mwakani mwezi wa 10 mwingine, wakati katika mwezi wa 10 Mungu alikuwa anapanga kukugusa maisha yako katika jina la Yesu. Maombi yangu ni haya, katika ibada ya siku ya leo, Mungu akaondoke na wewe kwa mafuriko ya kibali na neema, ukastahilishwe mahali usipostahili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus, funika macho yako mahali ulipo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako ambao umenipa kusema nao siku ya leo. Mungu, tumetazama ya kwamba mwezi wa 10 ni mwezi wa Tebesi. Kibiblia ni mwezi uliobeba neema na kibali cha Mungu. Mungu, ninajua una makusudi mema na maisha yao. Mungu, ninaomba mwezi wa 10 ukawa wa neema na baraka kwao. Lakini Bwana, tunapokwenda kuangalia neno lako, ninaomba neno lako likafanyike kuwa msaada kwenye maisha yao, neno lako likafanyike kuwa ukombozi. Maana neno lako linasema ulituma neno uweze kututoa katika maangamizi yote. Mungu, ninaomba ukanipake mafuta ninapokwenda kusema nao neno la Mungu ambalo umekusudia useme nao watoto wako siku ya leo. Ninaomba neno hili likafanyike kuwa msaada kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Somo ambalo Mungu